Na sintolikubali kwa sababu kwanza tunachukua vijana wa kujenga taifa, wanakuwa wale vijana kama wana miaka 2, lakini kijana hana ajira, hana chochote. Kumbe kuna watu huko wanatengeneza haya mambo, wanatengeneza vyeti, wanaingilia kwa mlango wa nyuma.
Watu wanakuja hapa wanahenyeka. Mimi mkuu wenu wa mkoa hapa nimelala Bambi kule kuruta one chapa kazi mwaka mzima, sirudi mjini. Kwenda hapa na kamanda Haji Mtumwa yuko hapa, Haji Mtumwa huyo hapa. Tunakuja hapa tunaambiwa ruka juu mpaka arudi kule afande, wewe hujashuka chini. Alafu leo mtu anakuja hapa anapata cheti kirahisi namna hii, haiwezekani.
Na sio vijana tu, mmoja ni mzee ambao wanafanya kazi ya kuprinti vyeti, na sio vyeti vya JKU tu, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ni vyeti vyote, vyeti vya kuzaliwa wanavyo pale, mpaka vyeti vya hivi vyeti vya corona COVID wanatengeneza hao. Kuna mihuri mheshimiwa pale zaidi ya 1000. Kwa hili Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa sikulikubali na sintolikubali, kwa sababu kwanza tunachukua vijana wa kujenga taifa, wanakuwa wale vijana kama wana miaka 2, lakini kijana hana ajira, hana chochote. Kumbe kuna watu huko wanatengeneza haya mambo, wanatengeneza vyeti, wanaingilia kwa mlango wa nyuma, vijana huku wanahangaika. Wewe Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nimekuita ili nawe ujionee hali halisi iliyo. Kwa kweli tunakokwenda taifa letu litaangamia kwa kulea ubovu ambao ulikuwepo. Kwa hiyo nimekuita ulitolee tamko mwenyewe au vijana na RCO nafikiri umemwagiza aje, nimeshampa na nimeshampa briefing ya hii issue. Kwa hiyo uione hali halisi ilivyo. Kwa kweli vyeti feki nje ni vingi.
Maeneo ya Kwarara ambayo kwenye nyumba yake
Shabani ndo mtaalamu,
ndo mtaalamu ambaye tumemkuta
Shabani nani umesema?
Shabani Ali Suleiman. Huyu tumepata Kwarara ndo kwenye nyumba yake, na nyumba nyingine ipo maeneo ya Kwerekwe, na tulifanya kazi hii kwa kusaidiana na masheha.
Kwararo. Uhusiano wa Hassan na Shabani ni upi? Ni huwa vyeti feki au ana relationship?
Haya, asante sana. Sasa uhusiano wao hawa bwana Hasani na bwana Shabani, bwana Hasani ni sponsor, yani yeye ndo watu wote wanaotaka vyeti wanamfikia bwana Hasani. Bwana Hasani yeye ndo anamuona bwana Shabani, yani bwana Shabani ambaye nyumba yake haitaki ijulikane, huwa wanaona njiani njiani tu wanakabidhiana fedha na vyeti wanakabidhiana hapo, lakini kwa vile ni rafiki yake kipenzi alikuwa anapafahamu kwake. Kwa hiyo tukaamua kutumia hadaa na technique ili kuweza kumkamata bwana Shabani. Tukafanikiwa kumtia nguvuni kwa kutumia share, tumesearch na tumefanikiwa kuvikamata vile vitu ambavyo anatumia, na kiukweli ana vitu vingi sana kama alivyosema mkuu, ana vitu vingi sana, na vitu vingine tumeenda kuvikuta katika nyumba ya Mwanakwerekwe ambavyo hivyo ndo vilikuwa vingi zaidi kuliko vile ambavyo vipo kule. Na huyu bwana Shabani anasaidiana na mwanawe wa kumzaa ambaye yeye ndo msaidizi wake namba moja.
Na umeiga saini ya nani hapa?
Hilo ni gamba kama lilivyo, sijatengeneza hilo.
Vipo vingi, sio kimoja,
Hilo ni gamba la photocopy tu la rangi imetolewa hapo basi.
Kwa hiyo umetoa kopi hii saini, lakini umetia wewe, kati ya nani?
Copy. Sikutia mie. Hiyo original ya hiyo
Kwa hiyo wewe hushi yako nini?
Hiyo ni photocopy ya cheti halali.
Kwa nini ukaa nacho wewe?
Ni mfano tu kwa mfano kwamba niwe nacho.
Mfano wa kufanya nini? Wa kufanya nini?
Kama ndo atakuja mtu niweze kutengeneza.
Ala, kwa hiyo unatengeneza hivi.
Ah, sijatengeneza. Sijatengeneza.
Ndio hivi vingine, sio?
vingine vipo.
Jeshi hili nakushukuru sana. Nakushukuru sana. Mambo haya unayoyafanya kusaidia nchi yako, mbali ya nafasi ya kazi zako, lakini kuonyesha una extra effort katika kuhakikisha tunapambana na vitu vya kipuuzi kama hivi ambavyo vinapelekea pia kuhujumu uchumi wa nchi yetu. Huu ndio uhujumu la kwanza, lakini la pili, tunatengeneza watu wangapi wabovu wa kutengeneza vitu kama hivi feki. Wewe umeshazalisha Wazanzibari na Watanzania wangapi ambao wanasema uongo? Wewe umemtaja Mungu hapa. Wewe unajua akienda akikitumia hichi akipata pesa, anachukua pesa haramu.
Na wewe ndo umechukua haramu pia, unajua we Mungu unamjua kweli wewe unasema shahidi Mungu?
Nafahamu, nafahamu.
Ha?
Lakini wazee wangu naomba mnisamehe. Mimi nimejiamulia kujiripua hilo ili
Kujiripua tumekukamata wenyewe.
limalizike. Mmenikamata ndio nakubali.
Sasa tusingekukamata wewe.
Mmenikamata.
Ungekuja.
Mmenikamata.
Ungekuja mwenyewe ukasema
Panafuatwa ni watengenezee watu.
Kwamba bwana mimi nafuatwa. Wewe unasema miaka 10. Miaka 10 hujajuta tu.
Ndio najuta.
Unajuta leo kwa sababu tumekushika?
Najuta. Nisameheni, niko chini ya miguu yenu wazee wangu.
Haya, twende.
Vyeti vya chuo cha Karume.
Kisi.
Kwa hiyo anakujazia
Kisi.
Vyeti vya skuli vya nini?
Vya Karume viko wapi?
Karume kipo hapa, vipo cha Karume.
Vya driving school.
Hatujapembua nani?
RSO?
Naam. Naona kuna Shaa pia yupo hapa.
Shaa yupo hapa. Pana vyeti vya ndoa hapa. Makazi wajue vyeti vyao vinaushiwa hapa.
Hii COVID.
Hii ndo COVID. Hii hatari sana. Au jamaa mtaalamu. Hichi lakini origi hichi. Kitakuwa ndio hivyo anavyokopia, au sio?
Anakuwa na original. Magamba yake haya.
Magamba ndo haya. Na sasa hatutoi magamba haya tena. Hii ala si ya kucheka wallahi. Na hizo ndo printer zake.
Printer
Na mihuri ndo ile pale. Nimepata taarifa kutoka kwa vijana na wewe mwenyewe. Taarifa hii kwa kweli inahuzunisha sana. Nimeona kwamba kumbe sisi tukikaa huku maofisini, huko nje kuna maofisi mengine pia ambayo yanajihusisha na taasisi zetu za serikali. Kilichofanyika hapa watu wote wanakiona, na naamini leo wananchi nao watashuhudia. Nimeona mimi mwenyewe na nyinyi vyombo vyangu mpo vya ulinzi na usalama, nadhani hakuna muhuri ambao hapa haupo. Pana muhuri unanasibishwa na vyombo vya muungano, kwa maana Jamhuri ya Muungano. Kuna mihuri ya taasisi zetu za serikali watu wanahushi. Kuna mihuri hapa ya makampuni, tena kuna mihuri ya moto, lakini kuna mihuri hapa ambayo inahusishwa na kuhushi vyeti vya elimu, kwa maana vyuo vikuu, sekondari, form 4, sote tunaona hapa ndo nimekamata hiki. Lakini vyeti vya kuzaliwa, nilikuwa najaribu kuuliza kwamba kama kuna vyeti vile nini vitambulisho vya Mzanzibari, ingawaje vitambulisho vya Mzanzibari vina security kubwa, lakini watu wa type hii hawashindi kufanya hivi. Lakini nimeona leo cha ajabu kwamba ndoa ni kitu halali, mpaka vyeti vya ndoa watu wanahushi. Kiko wapi? Maana yake kwa lugha nyingine sijui wanavitumia wapi hivi vyeti, labda wanapokwenda magesti, maana magesti mengine nayo lazima aende na cheti cha ndoa. Vyeti hivi leo. Kwa hiyo huko watu wetu huko wanaohusiana na masuala ya makazi wetu wafahamu kwamba wako watu wana, lakini kuna vyuo maarufu tukivitegemea kwamba visingeweza kutolewa na kuhushiwa dokumenti zao. Nimeiona hata dokumenti feki ya chuo changu ambacho nimeondoka kuwa leo mkuu wa mkoa Suza, nimekiona ZU kipo SHA, naamini na vyuo vingine. Kuna Mafinga hapa, Clinic Officers Training Centers, Open University, kuna Karume, lakini kuna pasipoti naambiwa pia watu wanahushi. Haya mambo makubwa haya, si mambo kabisa ya mzaha mzaha. Pana mambo mengi sana hapa. Nimeambiwa kwamba wanao injinia kufanya mambo haya leo mmewaweka mkononi, na Mwenyezi Mungu anatupenda sana sisi. Kitendo cha jeshi la polisi kutangaza suala la ajira, mchakato wa ajira huu ndio umetufikisha leo jeshi letu la JKU kuweza kugundua jambo hili.
Nikupongezeni sana kamanda, chini ya uongozi wako kwa namna mnavyoweza kupambana, na nikushukuru tena kwa sababu wewe si jambo la kwanza ili kuniibulia. Kuna mambo mengi tu unayakamata kamata siku hizi, naona namna ya jeshi lilivyokuwa active. Nimeambiwa hapa kwamba wamekamatwa hawa, na kitendo cha kufanya wewe kujiandaa ambacho hata na mimi ulinijulisha kwamba mkuu wa mkoa, mimi pamoja na kuwa taarifa hizi za usaili wa jeshi hili bado umezuiwa, nimeona kuna umuhimu wa mimi mwenyewe kuanza kufanya mchakato ili kupata uhalali wa vyeti. Niseme na huu ndio unaonyesha ukomavu.